Yeah. Welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV, the world as issue. Like the video, share the video, support the channel. Tunawaletea ukweli ya mambo, ukweli ya maneno, ukweli ya msemo. Hapo ukweli utapata, utakasirika. Ukweli utapata, utanitukana. Ukweli utapata, utanisengenya. Ukweli utapata, utanitusi matusi ya kitaifa, matusi ya kinational. So, tuende kwa point. Hizo picha unaona hapo ni picha ya Ayub, jamaa kutoka Tanzania ambaye alikuja akasema bibi yake anataka achunguziwe kama anamcheat kwa hizo mwezi 6 alienda Tanzania kufanya kazi. Mimi na wewe tuliwatch, mimi na wewe tulisikiza. So mimi nawarudisha nyuma ndio ujue pale pesa zenyu zilienda. Mimi nawarudisha nyuma ndio ujue pale pesa zenyu lilifanya kazi. Mimi nawarudisha nyuma ndio ujue pale pesa zenyu ilitumika. So usione pesa yako ilitumika vibuya bure, usione pesa yako ilitumwa walitumia vibaya. Pesa yako walifanyia kazi ambayo ilikuwa nafaa ifanywe na ilifanya hiyo kazi. Ikiwa ni kazi ya ukweli, ukweli ni kazi ya uongo, ukweli ni kazi ya propaganda, ukweli ni pasi, kazi si ya propaganda, ilifanya hiyo kazi. Kwa sababu nyinyi wote ulituma pesa ili ifanye kazi, na pesa inafanyanga kazi, na kazi yenyu pesa ilifanya ni kutoa Ayub kwa hospitali, kulipia Ayub bili ya hospitali, kulipia Ayub nyumba. Ikuwe ni ukweli, ikuwe ni uongo. Lakini sasa hii tumejua pesa yako ilifanya kazi ya uongo, ilifanya kazi fake. Pesa yako ilitumia vibaya. So ulie, ucheke, ukasirike, uruke, ukae chini, ulale, uroll, unyamaze, do what you want, lakini pesa yako ilifanya hiyo kazi. Ulituma 1,000, ulituma 2,000, ulituma 500, ulituma shilingi 1, ilifanya hiyo kazi. Kazi ilifanya ndio hiyo kazi. Watu kupretend ni wagonjwa na kumbe si wagonjwa. Wakishatibiwa tiba ya uongo, wakishahamishwa kwa nyumba, wamekodeshewa nyumba, wanarudi kwao after 2 weeks, one month, wamerudi na gari, wamerudi na pesa, wanapea watu gift ya gari. Inaonekana hiyo pesa nyinyi ulitoa ni nyingi sana, ni millions, ni 1 point something, nasikia ni 1.5 si 1 point what. Pesa ulitoa, unatoa kwa mtu mjui. Wa Kenya, wa Kenya sisi ni waizi. Mtu ambao Mkenya ambao si mwizi ni ule amekufa, lakini ule yuko hai anakuibia. Atakuibia na akili, watakuibia na nguvu, watakuibia kwa mtandao, watakuibia kwa barabara, kwa matatu, pale popote watakuibia. So zenyu ilikulwa hapa kwa hiyo hospitali fake huko, sio hospitali original. True Watchdog, jamaa mwenyewe, DCI mwenyewe, FBI mwenyewe alitutrobea siri, alituletea siri, alituletea secret ambayo hata watu nafaa wampongeze, si kumtukana, kwa sababu ukimtukana ongezi value yote, kumuongelesha vibaya ongezi kitu yote, kwa sababu amesaidia watu wengi ambao wangekuwa sasa wanaendelea kutuma pesa. Nyinyi sasa bado ungekuwa naendelea kutuma pesa, lakini sasa hivi umewasaidia utumi pesa, hata kama unamuongelesha vibaya, unamuongelesha through the dog vibaya, lakini najua sasa hiyo utumi pesa,